Wazazi na walezi wanaosomesha watoto wao katika shule ya wasichana Nyabkubu iliyoko mjini Geita wamelalamikia michango mikubwa wanayotozwa na shule hiyo kwa ajili ya chakula. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10 muda mfupi baada ya kikao chao cha afisa elimu wa wilaya na mkoa pamoja na walimu wakuu wa shule hiyo, lengo lilikuwa kujadili mafanikio ya watoto pamoja na mitaala kilichofanyika katika ukumbi wa shule hiyo. Wazazi hao wamesema Rais Dr. Magufuli alitangaza kuwa elimu ni bure kuanzia msingi hadi sekondari, lakini wanashangazwa kuambiwa watoe shilingi 450,000, jambo linalowatia wasiwasi.
Taarifa tuliyopewa na afisa elimu mkoa ni kwamba hii shule ni ya hostel, sio ya bweni. Unajua kuna vitu viwili tofauti, kuna hostel na nini na bweni. Sasa tukahoji kwamba ni kwa nini hiyo ya hostel kipindi hicho kuna watoto ambao wametolewa Mbogwe, Nyang'hwale, Chato, wameletwa hapa kama watoto wa nini wa bweni.
Kubaliana kwa 450,000 kwa sababu serikali kuu imeshatambua, imeshatoa taarifa kwamba ni elimu ni ya bure. Sasa itakuwaje tena watendaji wa chini hapo watuambie kwamba tutoe 450,000? Kwa hivyo labda serikali kuu ndiyo atangaze kwamba bado zile fedha ambazo tulikuwa tunatoa zamani 450,000 inaendelea, kwa maana kwamba bado ni elimu ni ile ya gharama.
Kama wameamua kusema kwamba ni bure, basi tuonyeshe kama ni bure. Kama ikionyeshwa kama ni kuchangia, tujue moja kwa moja tuchangie toka kama tulivyokuwa tumezoea. Sio kwa mpaka sasa hivi watu wote hapa umati wote tunajua ni bure, kila kitu ni bure.
Akijibu malalamiko hayo, afisa elimu mkoa wa Geita Rehema Mbwilo amesema wazazi wanatakiwa kutimiza wajibu wao kwa kuwahudumia chakula watoto wao wanaosoma bweni kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne.
Sasa hili ni kazi kubwa ambalo mzazi lazima alifanye, hatuwezi kulikwepa. Halikwepeki kumlisha mtoto chakula. Na serikali imejitahidi, inatoa chakula kwa wanafunzi wa bweni tu na sio shule za kutwa.
Shule ya Nyankumbu Sekondari ambapo imegharimu mgodi wa GGM zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania, ni kwamba ilikabidhiwa kwa serikali kwa halmashauri ya Geita mnamo mwezi wa 12 mwaka 2014, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa wakati huo Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Sospeter Muhongo.
Fauzia Yusuf, Channel 10.